Mungu amekuweka wewe mbele ya wengine, uwe kichwa. Chunga sana unavyoongea. Kitu kimoja kilichowakwamisha taifa zima ni maneno ya vichwa. Kilichokuwa kinaamua wataenda Kanaani ama hawataenda Kanaani ni maneno ya vichwa. Walioenda kuitangulia Kanaani wanasubiriwa waje waseme, maneno yao yataamua taifa linaenda ama haliendi. Wacha nikwambie mambo ambayo yanaweza kakuudhi. Ukiona leo hamna gorofa, sio kwa sababu gorofa hazioti kwenye viwanja vyenu, kichwa chenu kiliwadanganya. Menuna. Ukiona leo hamna PhD, sio kwa sababu vyuo vimeungua moto. Kuna kichwa kiliwapoteza. Inauma, lakini ndio ukweli wenyewe. Ukiona leo hamna hata mtoto anayefanya biashara China, Dubai za kimataifa, usifikirie haiwezekani, ila kuna kichwa mlikitanguliza Kanaani kimesema yasiyostahili. Menuna, inaumiza. Alafu watu wanasema hivi, mchungaji, kwa nini haogopagi kusema mambo hata mwenyewe naye yumo? Ndiyo, lakini lazima nikwambie, kwa sababu usipojua hautaelewa. Ukiona leo hauna lenji, hauna magari mazuri wewe, sio kwa sababu huko yanakotoka kiwanda hakizalishi. Kuna kichwa kimewapoteza. Okay, ngoja nijumlishe mambo yasiwe mengi. Hivyo ulivyo leo inategemea sana kichwa kilichokupa taarifa. Woga wako, hofu zako, ujasiri wako, dondi zako na duzi zako zinategemea bichwa hilo lililokutangulia.